Mashabiki na wapenzi wa soka duniani kote wakiwa wamebakiza siku moja tu kuzishuhudia fainali za mchezo huu wa soka 2022 ambazo zimekuwa zikiendelea katika jiji la Doha nchini Qatar kwa takriban mwezi mmoja. Macho na masikio yaliyo wengi ni kutoka ndani ya jiji hili la Doha nchini Qatar. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii nayo haikubaki nyuma kuitumia fursa hii adhimu kwa kuvitangaza vivutio vya utalii pamoja na fursa mbalimbali nyingine za uwekezaji, na miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kinaba ubaga kwa takriban mwezi mzima kuinadi ardhi ya Tanzania hususan katika sekta hii ya mnyororo mzima wa biashara ya utalii ni Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB, ambao kwa mwezi mzima wamepiga kambi ndani ya jiji hili la Doha ndani ya nchi ya Qatar. Lakini lao kubwa limekuwa ni moja tu, ni kutangazia umma wa kimataifa kuzielewa fursa mbalimbali za uwekezaji hususan katika biashara hii ya utalii ambayo kwa kiasi kikubwa katika ardhi ya Tanzania imeonyesha kuonesha matokeo mazuri kwa maana ya kuipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania fedha za kutosha katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA tuko hapa Doha nchini Qatar kwa ajili ya kutangaza utalii wa picha na utalii wa uwindaji, lakini vile vile tumeleta fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo tunawaletea wadau waliokuja kushiriki kombe la dunia, haswa haswa hizi nchi ambazo ziko katika Mashariki ya Kati, lakini na nchi zote ambazo zimeleta wananchi wake hapa au washabiki mbalimbali kuja kushuhudia kombe la dunia. Ni madhumuni yetu kuhakikisha kwamba tunaleta wawekezaji wengi, tunaleta watalii wengi nchini Tanzania ili mapori ya akiba na maeneo tengefu yaweze kupata watalii wengi, kuongeza kipato cha nchi na kuboresha maisha ya wananchi mmoja mmoja ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Qatar hapa Doha, tumeandaa maonyesho haya ili kuwaonyesha watu vivutio mbalimbali na fursa za uwekezaji katika utalii ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Itakumbukwa kwamba huu ni mwendelezo wa mkakati wa filamu ya ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, filamu ya Tanzania The Royal Tour, ambaye yeye ndio guide namba moja katika kuitangazia dunia kwamba Tanzania sasa imefunguka, watu waje wajionee maajabu ya vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo, lakini pia fursa za uwekezaji ambazo zimejaa tele katika nchi yote ya Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakuja kufahamu Tanzania kuna nini, lakini lengo kubwa pia ni kuongeza idadi ya watalii kama ambavyo tumeagizwa na ilani ya chama tawala ambapo inatutaka kufikia mwaka 2025 tuwe tumeshafikisha idadi ya watalii milioni 5.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.